When Christians are blessed, they come down from the mountains to be with the body of Christ.
Wakristo wakitaka baraka ni kupanda juu mlimani na kuomba, na wakishabarikiwa wanashuka chini na kushiriki na wengine, kushiriki mwili wa Kristo.
The early church worked the same way.
Kanisa la kwanza lilifanya vivyo hivyo.
When new believers entered the community, they lived among senior believers of deep faith, learning by observing and imitating their lives, their character, and their way of following Christ.
Ni kumaanisha wakati waumini wageni waliingia katika jamii hii ya Ukristo, basi wakawa wanaishi karibu sana na wale ambao walitangulia kuamini Kristo na ambao imani yao sasa ni nzito, ndio kwamba wasome kwa kuangalia maisha ya hawa na kuiga maisha yao, kuiga tabia zao na kuiga jinsi gani wanafuata Kristo.
Thus, the spiritual quality of the church was elevated, and the church grew stronger even under persecution.
Na hiyo ndio maana kiwango cha kiroho ya kanisa wa Kristo ilipanda juu, na ndio maana kanisa likazidi kukua na kupanuka hata katika mateso.
There's another book, Spirituality is a Habit, which explains even deeper.
Kuna kitabu kingine kinaitwa Maisha ya Kiroho ni Tabia ya Kila Siku, nayo inaelezea maneno haya kwa kina zaidi.
It says that to acquire a strong habitus, a second nature, two things are needed. First, imitation. Second, repetition until it becomes a habit.
Na kitabu hiki cha pili kinasema ya kwamba ndio kwamba ujipe tabia hii ya pili, habitus, ambayo ndio asili yako ya pili, mambo mawili yanahitajika. Ya kwanza ni kuiga, kufuata mfano, na ya pili ni kurudia rudia mpaka ile tabia ikuingie, ifanyike kuwa yako.
Isn't that fascinating?
Na hiyo zinavutia sana.
The early church flourished not because persecution was easy, but because they had formed a godly second nature through continual imitation and habit.
Kanisa la kwanza lilifanikiwa na kustawi na kunawiri, si kwa sababu mateso yalikuwa rahisi, mateso yalikuwa mazito, lakini sababu ya kustawi na kunawiri ni kwa sababu walijitengenezea tabia ya pili ya kiungu ambayo ndio hii tunaongelelea leo, na wakazidi kuiiga, kuifuata hadi walipoitimiza ikawa tabia yao.
Even in South Korea's Manmin Central Church, I remember seeing how young pastors and workers would imitate the founder, his emeritus senior pastor.
Na hata katika kanisa letu kuu la Manmin kule Korea Kusini, nakumbuka nikiona wachungaji wadogo wadogo hata wafanyikazi mara kwa mara walikuwa wanajaribu kuiga, kufuata mfano wa mchungaji wetu mtangulizi aliyeanzisha huduma hii.
Not only his appearance, his hairstyle, his work, but also his way of thinking. How would he handle this situation? What would the founding pastor do in this moment?
Niliona wakiiga mtazamo wake wa nje, wengine wanaiga vile amepanga nywele yake, wengine wanaiga vile anatembea. Na si tu kuiga mtazamo wa nje pekee, walikuwa wanaiga pia namna gani anafikiria. Kwa mfano, unapata nilisikia wengine wakijiuliza hali kama hii mchungaji angeifanya aje, angeitatua namna gani? Ama najiuliza mchungaji wetu angekuwa katika hali kama hii muda kama huu angeibeba aje, angeichukua aje?
They even imitated his heart and his mind.
Ni kumaanisha wanajaribu kuiga hata na moyo wake na akili yake.
Many church members have also made efforts to model themselves after our former Manmin Prayer Center director and our current senior pastor.
Na hata waleo washirika wengi wanazidi kufanya bidii ndio kwamba waige, wafuate mfano Wajigeuze wawe kama aliyekuwa rais wa maombi kule Korea na ambaye ni mchungaji wetu mkuu siku za leo.
Some say, I want to pray like the former Manmin Prayer Center director, the Mama Bishop in Headquarters Church. Or I want to speak calmly, behave with dignity, and dress gracefully like the senior pastor.
Na unapata washiriki wengine wanasema, mimi nataka niombe kama Mama Bishop wa Korea aliyekuwa rais wa kituo cha maombi. Ama unapata mwingine anasema, mimi nataka niongee maneno ya utulivu, ya upole, na hata niwe na heshima, na hata mavazi yangu iwe ni mavazi ya neema, ya ustaarabu kama mchungaji wetu wa sasa.
Why?
Kwa nini hivyo?
Because they are spiritual role models. They are examples for faith worth imitating.
Ni kwa sababu hao ni vielelezo vya kiroho, ni mifano ya imani ambayo inastahili kufuatwa na kuigwa.
As we admire and imitate such figures, and through the process of repeatedly modeling ourselves after them, we unknowingly develop a beautiful second nature or whole habitus.
Basi nikiweza kuambia siri moja ni kwamba wakati unatamani watu kama wale na kisha unaanza kuwaiga, kupitia hiyo hatua kila wakati unajaribu kuwaiga na unarudia rudia ukijaribu kufuata tabia zao na vile wanafanya, vile wanaongea, hautajua, utajipata tu baadaye umejitengenezea tabia ingine ya pili ambayo ni maridadi na takatifu sana, ambayo leo hii tunaita habitus.
In the secular world, we call this a mentor.
Na watu kama hawa katika dunia ya kule nje ndio utapata wanaitwa mamenta, washauri.
The word mentor originated from Greek mythology and means someone who is trustworthy both mentally and spiritually, an advisor, a guide, a teacher.
Na neno menta ilitoka kiasili kwenye hadithi za kale za Kigiriki na ilikuwa inamaanisha mtu ambaye anaweza aminika kiakili na kiroho, na anaweza itwa mshauri, mwelekezi na mwalimu.
In the same way, our church must raise up many such exemplary mentors.
Basi kwa namna ile ile inabidi kanisa letu nalo liinue, likuze washauri wengi ambao ni mifano, kielelezo kwa kila mmoja.
Among pastors, elders, senior deaconesses, mission group leaders, home cell leaders, we must raise up many spiritual mentors so that when new believers come to church, they will say, wow, I want to become like that person. Oh, that person is so gracious, full of spirit, devoted to prayer, mature and faithful. I want to resemble them.
Basi naomba ya kwamba kati ya wachungaji wote na wazee kanisani na masenior deaconess na viongozi wote wa vikundi na hata viongozi wa maeneo, naomba kuinuke washauri, mamenta wa kiroho kiasi ya kwamba waumini wageni wakija kanisani kwetu watakuwa wanashangaa na kusema, nataka niwe kama huyu, nataka niwe kama huyu. Huyu ni mtu wa neema, mtu aliyejazwa na Roho, mtu ambaye amejitoa sana katika maombi. Huyu ni mtu ambaye amekomaa, mtu mwaminifu sana, nataka nifanane na yeye.
That's why I have been emphasizing the revival of home cells recently.
Ndio maana majuzi nimekuwa nikisisitiza kuhusu kuamusha mahome cell zetu maeneo madogo madogo.
I believe our pastors are already doing a wonderful job.
Na kulingana na ripoti ambayo nimepokea, naamini ya kwamba wachungaji wetu tayari wanafanya kazi njema.
But now, the mission group leaders, home cell leaders, and all workers must rise to the level of the pastors and become mentors who provide a living, breathing example of a second nature, spiritually habitus for the congregation.
Wachungaji wanafanya vyema, lakini kwa sasa ni viongozi wa vikundi, viongozi wa maeneo na viongozi wa kila aina na hata wafanyikazi kanisani. Ni wakati wenu sasa, muinuke, mufike ngazi ya wachungaji, Mufanyike kuwa washauri, mamenta ambao mutaleta uzima, mutapuliza mfano wa tabia ya pili ya kiroho ya habitus kwa kusanyiko lote.
Home cell meetings must be gathering where members are happy and filled with grace, love and encouragement overflow, testimonies abound of healing through prayer, of being filled with the Spirit, and of receiving answers.
Na pale maombi yangu ni kwamba mukafanya vile, matokeo iwe ni kwamba mikutano zote za home cell maeneo madogo madogo lazima ifanikiwe, na ndani ya zile home cell washirika pale wafurahie na wajazwe na neema, upendo na kuhimiziana uzidi kutiririka pale, ushuhuda wa uponyaji udumu ndani ya maombi, na kisha kila mmoja ajazwe na Roho. Na kama itakuwa hivyo, basi mtapokea majibu kila mmoja.
In the church, every mission group leader, every home cell leader, every choir member, and every Sunday school teacher must become a mentor to offer the habitus, a second nature, to new believers, existing members, and our youth.
Na maanisha ndani ya kanisa letu kila kiongozi wa kikundi, kila kiongozi wa eneo, kila mwanakwaya na kila mwalimu wa Sunday school lazima mugeuke, muwe mamenta, muwe washauri ambao mutasaidia waumini wageni na hata waumini wa sasa na hata vijana wetu wapate tabia mpya, asili mpya ya kiroho.
In the home, parents must be mentors offering habitus to their children.
Na kama ni nyumbani, wazazi muwe washauri wa kuleta tabia mpya ya habitus kwa watoto wenu.
1 Corinthians chapter 11 verse 1 says, "Follow my example as I follow the example of Christ."
Katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, muniige mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo.
Don't think of this as Paul being arrogant. Receive it as an invitation to habitus formation. This is the heart's longing Paul expresses.
Na pale Paulo akisema hivyo, usiwazia kwamba Paulo ako na kiburi, anajivuna. Hapana, ipokee kama mwaliko wako wewe ndo uingie katika hatua ya kufanya tabia yako ya pili itokezee. Na basi pale tuelewe vile Paulo anasema pale, anajaribu kuonyesha tamanio la moyo wake afanane na Kristo.
Philippians chapter 3 verse 17 says, "Joined together in following my example, brothers and sisters, and just as you have us as a model, keep your eyes on those who live as we do."
Na ndio maana anaendelea kusema kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 ya kwamba ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa nyinyi.
A church where there are many people who want to imitate is a healthy, growing, and grace-filled church.
Kanisa ambamo kuna watu wengi wa kuiga, watu wengi wa kufuata mifano yao, basi kanisa hilo ni kanisa lenye afya, kanisa ambalo litazidi kukua na kanisa ambamo kutajazwa na neema.
And I pray that Nairobi Manmin Church will become just that, a church full of spiritual mentors, living examples, and a strong, beautiful habitus for all to follow.
Na ombi langu ni kwamba kanisa letu la Nairobi Manmin litafanyika kuwa kanisa kama hilo, kanisa ambalo limejazwa na washauri wa kiroho, kanisa ambalo liko na vielelezo vingi vinaishi hai tunaviona, kanisa ambalo ni lenye nguvu, kanisa ambalo tabia za watu za pili zitakuwa tabia za kupendeza, za kufuata.
Okay. Thirdly, let us believe that God works for those who are not past-oriented, but future-oriented.
Ya tatu, naomba ya tatu ya kwamba Sisi sote tuamini ya kwamba Mungu hutenda kazi ama hutendea watu kazi, watu ambao si wenye mtazamo wa zamani au kuzingatia yaliyopita, bali watu ambao wanatazama mbele.
When Esther refused to be trapped by worldly rules and regulations, when she didn't sit frozen in a past-oriented mindset saying, I can't do it, but instead rose up with a future-oriented faith, boldly declaring, if I perish, I perish. Then God began to work powerfully for her.
Tunaona wakati Esther alikataa kukamatwa na sheria za dunia na maagizo ya dunia, yani wakati alikataa asikae amegandishwa na akili ya kitambo ili ya kusema na mimi siwezi, badala yake akaamua kuinuka juu akiwa na imani ya kutazama kule mbele, na kisha akatangaza kwa ujasiri, kama ni kuangamia acha niangamie. Wakati alibadilika akawa hivyo, pale tu ndipo Mungu alianza kufanya kazi kwa nguvu kwa niaba yake.
We can see God's intervention clearly in Esther chapter 6.
Na ukataka kuona jinsi Mungu aliingililia vizuri, hebu tuangalie sura ya 6 ya kitabu cha Esther, utapata jibu pale.
Esther chapter 6 verse 1 to 2 says, That night the king could not sleep, so he ordered the book of the Chronicles, the record of his reign, to be brought in and read to him. It was found recorded there that Mordecai had exposed Bigthana and Teresh, two of the king's officers who guarded the doorway, who had conspired to assassinate King Ahasuerus.
Yeah. Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwasema Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumuua mfalme Ahasuero.
Mordecai had once exposed the plot to assassinate King Ahasuerus. Yet that time he received no reward.
Sasa kutokana na kumbukumbu hizi inaonyesha jinsi wakati ule kitambo Mordekai ashawahi kufichua njama ambayo ilikuwa ni ya kuua mfalme Ahasuero, lakini wakati huo hata kama alifanya hivyo hakupokea zawadi yoyote.
But God intervened. He caused the king Ahasuerus to be unable to sleep and led him to order the reading of the royal chronicles, where he discovered Mordecai's great act of loyalty.
Lakini kwa sasa inaonyesha jinsi Mungu aliingililia kati akasababisha mfalme Ahasuero akose usingizi na akaagiza aletewe kumbukumbu za kifalme azisome, na pale akatambua na kugundua tendo kubwa la uaminifu wa Mordekai.
As a result, the king decided to reward Mordecai, and in an incredible twist, it was Haman, the very man plotting to kill Mordecai, who was forced to honor Mordecai publicly.
Na matokeo yake ni kwamba mfalme akaamua kuzawadi Mordekai, na katika mgeuko wa kushangaza sana ambao haukutarajiwa, yule Hamani, yule yule ambaye alikuwa amepanga njama ya kumuua Mordekai, sasa hali ikabadilika, akalazimika aheshimu Mordekai na si kumheshimu kinyumanyuma hadharani mbele ya watu.
Chapter 6 verse 11 says, So Haman got the robe and the horse. He robed Mordecai and led him on horseback through the city streets, proclaiming before him, This is what is done for the man the king delights to honor.
Esther sura ya 6 mstari wa 11 inasema, ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akampandisha juu ya farasi na kumtembeza kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
From the turning point onward, Haman's evil plans began to unravel. He was hanged on the very gallows he had built for Mordecai, and the Jewish people experienced a complete reversal of fate, a great victory.
Na kuanzia kwa mageuko haya, vile Hamani sasa alianza kumheshimu Mordekai, kuanzia pale ndipo baadaye njama zote mbaya za Hamani zilianza kufumbuliwa na kufichuka, na ikawa sasa yeye akaning'inizwa kwenye mnara au mti wa kunyongwa ambayo alikuwa ametengenezea Mordekai anyongwe pale, na kisha pale ndipo Wayahudi wote wakashuhudia kugeuka kikamilifu kwa hatima kubwa ambayo ilileta ushindi mkubwa kwao.
Similarly, in John chapter 9, we see another example.
Vile vile kwenye sura ya 9 ya Yohana Mtakatifu tunaona mfano mwingine.
When Jesus' disciples encountered a man who had been blind from birth, they asked the question rooted in a past-oriented mindset.
Ni wakati wanafunzi wa Yesu waliweza kupatana na jamaa mmoja ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, na kisha pale wanafunzi wakauliza swali ambalo lilitoka kwa akili ya kushikilia mambo ya kitambo.
John 9, verse 1 to 2 says, as he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind?
Kwenye Yohana 9 mstari wa kwanza na wa pili inasema, na Yesu alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, ndio azaliwe kipofu?
They wanted to know whose sin caused this, his own or his parents. This is the typical way of thinking when people are trapped in the past, always asking what went wrong, whose fault is this?
Na walitaka kujua nani alitenda dhambi, ni huyu mtu au wazazi wake, ndio apate hii shida ako nayo kwa sasa. Na hiyo ni mfano mmoja mzuri sana ya fikra za watu ambao wamekamatwa na mambo ya kitambo, kwa sababu shida ikitokezea kila wakati wanakuwa wa haraka sana kuuliza swali la kwanza, na ni nini ilifanyika ndio hii shida ikue, ama ilikuwa ni makosa ya nani ndio hii shida itokezee.
But Jesus gives a strikingly different answer.
Lakini Yesu anatoa jibu tofauti kabisa na la kushangaza na kuwapiga.
John chapter 9 verse 3 says, neither this man nor his parents sinned, but this happened so that the works of God might be displayed in him.
Anajibu kwenye Yohana 9 mstari wa 3 akisema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani ya huyu.
Jesus points them not to the past, but to the future, saying, this happened so that the works of God might be displayed in him.
Ambacho Yesu anafanya hapa si kuelekeza hawa watu warudi kwa akili ya kile kilifanyika kitambo na dhambi zao. Anawaelekeza kwa siku zijazo pale mbele, kwa kuwaambia ya kwamba haya yamefanyika ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani ya huyu kipofu.
In other words, don't dwell on past blame or curses. Look to the future, see God's glory, Bring healing and encouragement. Be agent of restoration.
Kwa maneno mengine anawaambia wanafunzi wake, musibaki mumedumu kwa mambo ya kitambo, musibaki kulaumu na laana za kitambo, bali mufungue macho mtazame mbele siku zijazo, na mkitazama mbele mtaona utukufu wa Mungu, na mkifanya hivyo mtaleta uponyaji na kuhimiza, na basi mufanyike maejenti wawakilishi wa urejesho.
Jesus was future-oriented. He wanted to heal, to bless, to lift up, and to reveal God's glory through broken situations.
Basi pale tunaona Yesu alikuwa mtu ambaye ni wa kutazama mbele, ambaye ilishika akili yake na moyo wake ni kutazama mbele, na ndio maana akawa anataka kila wakati, nia yake ni kuponya, kubariki, kuinua, kurejesha na kuinua utukufu wa Mungu hata katika hali ya kuvunjika.
Thus we too must live as a future-oriented people, not changed by the past.
Basi na sisi pia imetupasa tuishi kama watu wa kutazama mbele peke yake, tusijifunge pingu na minyororo ya mambo yaliyopita.
Every day we shall confess the truth declared in Romans chapter 8 verse 1 to 2. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus, because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death.
Na basi inabidi kila siku tuwe wa kukiri ukweli ambao umetangazwa kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na tujiambie hivi kila wakati. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, huru mbali na sheria ya dhambi na ya mauti.
Because Satan constantly tries to drag us back into the past, he keeps whispering, don't you remember what you did back then? He accuses us by dredging up our past sins and failures before God, making us feel guilty, hopeless, and depressed.
Nasema vile kwa sababu shetani kazi yake ni kila wakati anajaribu kukuvuruta nyuma urudi pahali ulikuwa, na ndio maana kila wakati anajaribu kunong'ona kwa masikio yako ama kwa moyo wako, akikuuliza na wewe haukumbuki kila ambacho ulifanya mbeleni, na pale anajaribu kukushtaki, na kwa kukushtaki anajaribu kufukua dhambi za kitambo na upungufu wako mbele za Mungu, ndio kwamba na wewe uhisi kana kwamba uko na hatia, na kisha uogope, ukose tumaini na upatwe na msongo wa mawazo na kupata fedheha.
Past-oriented people not only bring wounds and disappointment to themselves, but also to others.
Watu ambao hushika na kushika kabisa mambo ya kitambo ni watu ambao watajiletea majeraha na hata kuvunjika moyo zaidi, na si kwao pekee, hata kwa watu wengine watawafanya wavunjike moyo na kisha wapate majeraha.
But Jesus, who is future-oriented, brings hope, comfort, and encouragement.
Lakini Yesu ni tofauti, kwa sababu yeye anatazama mbele na mbele peke yake, na analeta tumaini, faraja na kuhimiza watu.
Okay. Imagine the blind man in John chapter 9 was sitting by the roadside. The disciples passing by asked Jesus their question, and the blind man could probably hear them.
Hebu jaribu kutafakari, kuimagine vile hali ilikuwa. Huyu jamaa kipofu kwenye sura ya 9 ya kitabu cha Yohana ameketi barabarani, na kisha vile ameketi, wanafunzi wa Yesu wanapita pale pamoja na Yesu, na kisha wanauliza Yesu swali lao ya nani alitenda dhambi ndio ikawa hivi na hivi, na haikosi kuna uwezekano mkubwa hakika Huyu kipofu alisikia wale wanafunzi wakiuliza swali hili.
Think about it. Hearing people wonder aloud if you were blind because of your own sins or your parents' sins, how terribly heartbreaking and discouraging would that be?
Jiweke kwa viatu vya huyu jamaa kipofu. We ndio kipofu, umeketi pale na kisha unasikia watu wakijiuliza maswali kwa waziwazi tu, wanauliza wewe umekuwa kipofu ni kwa sababu ya dhambi zako ama dhambi za wazazi wako ndio ukakuwa hivi? Ukajiweka kwa kiatu cha yule kipofu, si utavunjika moyo sana, utakosa tumaini, utavunjika kabisa kabisa.
But Jesus said in John chapter 9 verse 3, this happened so that the works of God might be displayed in him.
Lakini Yesu kwa matamshi yake kwenye Yohana 9 mstari wa 3 anajaribu kubadilisha hali kwa kusema, bali kazi za Mungu zitadhihirishwa ndani ya huyu.
When Jesus spoke those words, how much strength, encouragement, and hope must have flooded that man's heart.
Sasa jitie tena katika viatu vya huyu jamaa kwa kusikia neno kama hili la Yesu. Wakati Yesu alinena maneno haya, huyu jamaa ndani ya moyo wake alihimizika kiasi gani? Alipata nguvu mpya kiasi gani? Alifurikwa na matumaini kiasi gani?
Even through me, through a blind man, God wants to display his works.
Pengine alijiuliza, na hata kupitia mtu kama mimi, mtu kipofu, nilizaliwa kipofu, ati Mungu anataka kudhihirisha kazi zake kupitia mimi.
Imagine the gratitude. Imagine the tears streaming down his face. He might have thought, people see me only through the lens of my failures and curses. But here is someone who sees my future, who sees what God can do through me.
Amen. Hebu imagine, jaribu kutafakari ile shukran iliyomiminika ndani ya huyu mtu, machozi yaliyotoka ndani ya macho yake. Jaribu kutafakari jinsi gani pengine akaanza kuwazia, watu wakiniona wananiona tu kwa macho ya upungufu wangu, kutofanikiwa kwangu, laana yangu, lakini kumbe kuna mmoja ambaye anaona siku zangu zijazo za mbele, mtu ambaye anaona jinsi gani Mungu atafanya kazi kupitia mimi.
That's true encouragement. Patting someone on the back is one thing, but the greatest encouragement is to help someone dream of a future.
Na ujue hilo ndio himizo la kweli la kweli kabisa. Kwa sababu kule kupapasa tu mtu mgongo, kumbembeleza tu, oh, tuko pamoja nini nini, hiyo ni sawa, ni mzuri, lakini himizo kubwa zaidi ya kweli ni kusaidia huyo mtu apate ndoto ya siku zijazo.
We must not be people who constantly criticize and condemn based on the past. We must be people who speak hope, inspire dreams, encourage growth, and light up the future.
Basi imetupasa tusiwe watu ambao mara kwa mara ni kushutumu na kuhukumu kulingana na kile ambacho kilishafanyika kitambo. Lazima tubadilike, tuwe watu wa kunena tumaini, watu wa kuhimiza ndoto ndani ya watu, watu wa kuhimiza kukua ndani ya watu, na watu wa kuwasha moto wa siku zijazo, siku mzuri.
If God could display his work through a man blind from birth, how much more can he reveal his glory through each one of us?
Na sasa pale jiulize swali, kama Mungu ako na uwezo wa kudhihirisha kazi yake kubwa kupitia kipofu ambaye hajiwezi, alizaliwa kipofu, sasa kwetu sisi ambao tuko wazima, inawezekana aje kwa ukubwa zaidi Mungu afunue utukufu wake kupitia sisi?
Many people think only those with a high education, great talents, a lot of money, or social prestige can do God's work. But that's not God's way.
Watu wengi huwazia ya kwamba Ni wale tu ambao wako na masomo ya juu, wale tu wako na talanta kubwa kubwa, wale tu wako na pesa mingi, wale tu wako na heshima za kijamii, wanajulikana kila mahali, ati hao ndio wanaweza fanya kazi za Mungu pekee. Lakini njia za Mungu haziko hivyo hata.
God does not choose based on human standards. He does not select based on resumes, appearances, wealth, or human ability. He looks for faith.
La kweli ni kwamba Mungu hachagui kulingana na mizani ya binadamu. Mungu hachagui kulingana na wasifu wako ama CV yako vile nasema. Hachagui kulingana na vile unaonekana mtazamo wa nje. Hachagui kulingana na vile uko na utajiri kiasi gani. Hachagui kulingana na uwezo wako wa kibinadamu. Mungu ambacho anaangalia ni imani yako peke yake.
Often the people others thought were useless, people the world rejected, become the very vessels God uses to accomplish great things.
Na ndiyo maana mara mingi mingi watu ambao walidhaniwa ni kama ni bure, takataka, ovyo kabisa, watu ambao dunia ilitupa, ikadharau na ikakataa, watu hao hao ndio mara kwa mara ukiangalia wanatumika kama vyombo vya Mungu vya kutimiza kazi kubwa za Mungu aliye juu mbinguni.
That's the glorious mystery of how God works, so completely different from human expectations.
Na hiyo ndio njia ya ajabu, siri ya ajabu, jinsi gani Mungu anafanya kazi, njia ambayo iko tofauti kabisa na matarajio ya binadamu.
A conclusion.
Hebu nitamatishe ujumbe.
Today, under the theme, Let God Work, I share the three key points.
Leo hii katika mada ya kusema muache Mungu atende, nimewaelezea vipengele vitatu.
First, to let God work, the hearts of all involved must be united as one.
Ya kwanza nimesema ndio kwamba tuache Mungu atende, na kweli atende ni kwamba mioyo ya wote wanaohusika lazima iungane kwa kitu kimoja.
Second, we must understand God works with those who have been transformed by developing a second nature, habitus.
Ya pili nimesema lazima tuelewe ya kwamba Mungu hufanya kazi kwa wale wale tu ambao wamebadilika wakajitengenezea tabia ya pili, asili ya pili ambayo tumeita habitus.
Third, believe that God works not for those trapped in the past, but for those who are future-oriented.
Na ya tatu nimesema lazima tuamini ya kwamba Mungu hufanya kazi kwa wale ambao wako na mtazamo, wamekazia mbele, si wale ambao wamebaki kuganda katika mambo ya kale.
Therefore, do not remain trapped by your past sins, failure, and inadequacies.
Kwa hivyo nakuhimiza usibaki umefungwa na kushikwa na dhambi zako za kale, upungufu wako wa kale na mabaya yako ya kale.
Do not be past-oriented person who says, I can't do it, I can't move forward. But instead, like Esther, declare in faith, if I perish, I perish.
Na tena msibaki watu wa mtazamo wa kale, mtu ambaye atasema mimi sifai, mimi siwezi, siwezi songa mbele. Badala yake kama Esther, badilisha matamshi yako na utangaze kwa imani ukisema, hata kama ni kuangamia, acha niangamie, nitasonga mbele.
Break through the limitations of the past, shatter the shackles of past prejudices, rise up from the failures of yesterday, and become people of future-oriented faith.
Na basi mkifanya vile, ombi langu ni kwamba mtaweza kupenya hata katika udhaifu wenu wa kitambo, mupenye na muvunjevunje pingu na minyororo za ubaguzi wa zamani, na muinuke, muachane na upungufu wa jana, muwe watu wa kutazama kesho na muitazame kwa imani.
Then through your life, God will reveal His mighty works, just as He did through Esther and Mordecai, giving you a victorious history, changing life.
Na kisha Kupitia maisha yako. Mungu aliye juu mbinguni atafunua kazi zake za ajabu kwako. Ndio kwamba kama vile alitenda kupitia Esther na Mordekai, na ye pia atakupa maisha ya ushindi, maisha ambayo itaonyesha wazi ya kwamba historia inaweza badilishwa.
I bless you all to become such people in the name of our Lord.
Na wabariki kila mmoja muwe watu wa aina hiyo katika jina la Bwana wetu.